Haleluya mtu wa Mungu. Na kujia kwa namna nyingine, chuma chuma, moto moto, nondo nondo. Kwa usiyejua ni pia hii ni kama salamu ya kikosi kazi cha Injili, ni kuonesha kwamba tutakapopitia ni tunaweza tukaja kupitia kwenye mateso ya namna nyingi, hatari za namna nyingi. Hii salamu ni kama kuhamasishana ni kwamba ikija kufikia kipindi ambacho ni cha hatari sana, cha hatari sana, kipindi cha huyu mdudu korona, huyu mdudu chanjo. Ikija kufikia kwamba ndo lazima kupita huko kwa watu watakaogoma kataa, labda huenda wakateshwa, wakiteshwa na chuma, anajua hapa napigwa kwenye chuma na mimi ni chuma, pigwa kwenye pigwa kichwa kwenye moto, anajua anaingizwa kwenye moto, lakini na mwenye mimi pia ni moto, kichwa kwenye nondo, akipigwa na nondo anajua anapigwa na nondo ndio, lakini mwenyewe ni kama nondo. Nondo inapiga nondo wenzake, chuma kinapigwa chuma kinapiga chuma chenzake. Lakini nianze kwa kusema kwamba asili ya mwanadamu, asili ya mwanadamu, asili ya mtu ni kumwabudu Mungu. Asili ya mtu ni kumwabudu Mungu, kumwabudu Mungu. Asili ya mtu ni kumwabudu Mungu, ni ibada, ni ibada. Asili ya mtu ni ibada, ni kumwabudu Mungu, kumwabudu Mungu. Wakati fulani nasema pamoja na maisha niliyopitia ya hovyo sana, ya unyonge mwingi, ya maisha hovyo ovyo ovyo, japo sijapitia kwenye uhuni uhuni, lakini nasema ni kitendo cha kuwa tu na tamaa kichwani, tamaa kichwani, tamaa. Ule ni uhuni, sio yani uhuni sio mpaka kutembea na wanawake, yani kuwa tu na matamaa kichwani ni uhuni, ni uhuni ule, ni uhuni, ni uhuni ule. Nasema kwamba sitaacha kumshukuru Mungu, sitaacha sana, sitaacha kumshukuru Mungu, sitaacha. Lakini pia najua Mungu alivichagua vinyonge aviaibishe vyenye nguvu. Alivichagua vinyonge, alichagua tusiostahili, tusiofaa kabisa, ili aibishe vyenye nguvu, aibishe vinavyojihisi vinaweza, aibishe vya namna hiyo. Lakini nasema kwamba Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkubwa sana sana, zaidi ya vile, zaidi ya mawazo yetu tunavyofikiri, zaidi ya tunavyofikiri. Asili ya mwanadamu ni kumwabudu Mungu. Asili ya mwanadamu ni kumwabudu Mungu. Hapa anasema kwamba raha, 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 raha na uzuri utokanao na Yesu hauna kikomo. Uzuri ama raha itokanayo na Yesu, na Yesu, na Yesu haina kikomo, haina kikomo, haina kikomo. Mpaka wakati fulani Yesu akasema raha ni wapayo hakuna cha kuondolea. Raha itokanayo na Yesu, itokanayo na ibada, itokanayo na kumwabudu Mungu haina kikomo, haina kikomo hata kidogo. Lakini pia raha itokanayo na vitu, raha itokanayo na mali, raha itokanayo na kuoa ama kuolewa, raha itokanayo na kununua gari, raha itokanayo na kujenga, raha itokanayo hiyo ina kikomo, ina kikomo. Ndio maana kuonesha kwamba ina kikomo, ina mwisho. Jiulize, baada ya kununua hilo gari, baada ya kununua hiyo nyumba, baada ya kujenga hiyo nyumba au kununua hiyo nyumba, baada ya kununua hiyo pikipiki, baada ya kuibiwa, raha iliendelea? Hilo ni swali nikuulize tu. Baada ya labda mtu unayeishi kwamba raha na ama uzuri unatokana labda na kununua nguo nzuri ama kujenga nyumba nzuri, gari kali, kuwa na maisha mazuri, Kwamba ndo raha, hiyo ndo raha. Hebu nikuulize, baada ya kukuibia hivyo vitu, je, raha iliendelea pale pale? Ama unaishi kwamba mi labda kuvuta bangi ama mimi kurapu ndio raha, yani ndio raha. Hebu nikuulize na wewe pia, labda unaivuta bangi unaishi au kunywa pombe unaishi kwamba ndio raha. Hebu nikuulize, baada ya kukosa hela ya kununulia hiyo pombe ama hiyo sigara ama baada ya kukosa hela ya kwenda kuimbia hizo hip hop, je, raha iliendelea pale pale? Hapo ndipo utakapokuja kujua kwamba raha ama uzuri wa aina yoyote utokanao na vitu, na vitu vya aina yoyote utokanao na vitu una kikomo, lakini raha itokanayo na Yesu, raha itokanayo na Yesu na ibada haina kikomo hata kidogo. Ndio maana wakati fulani mwimba tenzi akasema, yote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha, Mwokozi atanitosha. Yote chini ya kiisha, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kumbe ndipo ninapokuja kujua kwamba kweli raha ama uzuri utokanao na Yesu na Mungu hauna kikomo hata kidogo, hauna kikomo hata kidogo. Yaani usiwe na chochote, uwe na chochote, haufanyi ukose raha, haufanyi ukose raha, haufanyi ukose raha. Pengine huenda mimi sijasoma kama wewe, lakini huenda nina raha kuliko wewe, mtu wa Mungu. Huenda sina nyumba, lakini huenda nina raha kuliko wewe, raha kuliko wewe. Yesu, ama kweli Yesu ni rafiki wa kweli, rafiki wa kweli. Yesu ni rafiki wa kweli. Yesu ni rafiki wa kweli aambatanaye na mtu kuliko ndugu, kuliko marafiki, kuliko majamaa. Najua kwamba kweli Yesu ni rafiki wa kweli kabisa kabisa, ambaye huwa na mtu hata wakati hana chochote, hata wakati labda katengwa, hata wakati labda kafukuzwa. Yesu ndio rafiki wa pekee, rafiki asiye na hila nyuma yake, rafiki ambaye anamwazia mema mtu. Mtu wa Mungu, mimi najua kwamba asili ya mtu, asili ya mwanadamu ni ibada, ni kumwabudu Mungu, ni ibada, ibada ni kumwabudu Mungu, asili ya mtu, asili ya mtu. Ukikosa hicho, uwe na mali usiwe navyo, uwe na vitu usiwe navyo, mimi nina uhakika kabisa huwezi kuwa na raha kuliko ya mtu wa ibada, kuliko mcha Mungu, mcha Mungu kweli. Uwe na vitu usiwe navyo, ukikosa kumwabudu Mungu, ukikosa kumwabudu, hawezi kabisa, hawezi kuwa na raha, hawezi. Nimeona, nina uhakika sana. Nimeona na uhakika sana baada ya watu fulani, watu kadha, baada ya kuwa na mali, baada tu ya kuibiwa, kuna wengine walienda kujinyonga, wengine waliishi ndo mwisho wa maisha yao, wengine ndo ulikuwa ndo mwanzo wa unyonge kuingia, wengine ilikuwa ndo mwanzo wa madhaifu kuingia, wengine ilikuwa ndo walienda kunywa sumu baada ya kukosa. Lakini nachokuja kujua kwamba kweli kabisa asili ya mtu ni kumwabudu Mungu, awe na mali asiwe nazo. Yesu ndio rafiki wa kweli kabisa, ambatanaye na mtu kuliko rafiki, ambatanaye na mtu kuliko ndugu, ambatanaye na mtu kuliko wazazi, ambatanaye na mtu kuliko mali zinavyoambatana na mtu. Ni rafiki wa kweli asiye na hila nyuma yake, ni rafiki wa kweli asiyewazia mtu mabaya ya aina yoyote. Yesu ni rafiki wa kweli kabisa asiyekuwa na hila nyuma yake. Nina uhakika sana na Mungu, nina uhakika sana na Yesu aliyabadili maisha yangu. Siache kusema kabadili maisha yangu kwa sababu mnajua nilivyokuwepo, mnajua baadhi ya watu, mnajua ndugu zangu, mnajua nyie, mnajua marafiki zangu, mnajua nyie nimesoma wote nyie, mnajua nilikuwaje, mnajua.
Ndipo napokuja kujua kwamba Yesu, asili ya mwanadamu akikosa Mungu, mali haziwezi zikakupa raha ya kweli. Mali haziwezi zikakupa raha ya kweli. Uzuri wa kweli kabisa ni kuwa na Yesu, ni kuwa na Mungu, ni kuwa na Mungu kabisa, kuwa na Mungu ni kufanya ibada, ni kuwa na Mungu. Ndio uzuri wa Yesu, uzuri utokanao na mali na kupata mke na kujenga. Huo una kikomo, una kikomo huo, una kikomo, una kikomo. Ndio maana naongea mapema kwamba una namna unaishi kuwa na labda kuwa na elimu ndio kupata kuwa na raha ya kweli. Hapana, hapana. Hebu nikuongezee hiki, mtu wa Mungu. Kuwa na Mungu, kuwa na uzuri wa Mungu, kuwa na yani kumwabudu Mungu, kuokoka kabisa kweli kweli. Hiyo ndo raha, yani raha itokanayo na Mungu, raha itokanayo na Yesu. Hakuna cha kuondoa, hakuna cha kuondoa, hakuna. Mwimba tenzi anasema yote chini ya kiisha, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha, Mwokozi pekee atanitosha. Nina uhakika sana na Mungu, nina uhakika sana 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 sana. Mtu wa Mungu, Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie sana. Ujue kabisa raha haitokani na vitu ulivyo navyo, raha haitokani na vitu ulivyo navyo, haitokani na kujenga wewe, haitokani na kusoma sana wewe. Wakati fulani huenda wewe umesoma sana, huenda una elimu, lakini huenda ni pengine, huenda nina kaufahamu kidogo, huenda kuliko hata wewe. Huenda sina gari, lakini huenda nina raha kuliko wewe, raha kuliko wewe. Huenda ni kweli kabisa, huenda sijasoma kama wewe, lakini huenda nina kaufahamu kidogo kuliko wewe. Hebu shtuka mtu wa Mungu, shtuka mtu wa Mungu, jua kabisa asili ya mwanadamu ni kumwabudu Mungu. Asili ya mwanadamu, asili yake kabisa, asili yake kabisa, sio kuwa na mali, sio kuwa na vitu. Sina maana kwamba usio navyo hivyo wewe, lakini cha kwanza kabisa, cha kwanza kabisa ni Mungu, cha kwanza kabisa ni Mungu. Kuna watu walikuwa navyo lakini viliwanyonga hivyo, baada ya kupotea viliwafanya wakawa na pressure hivyo, viliwafanya wakapata madonda ya tumbo hivyo, viliwafanya wakawa wagonjwa hivyo. Cha kwanza Mungu, cha kwanza Mungu, kisha hivyo hivyo. Ndio maana mwimba tenzi anasema yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Hakuwa kwanza na cha kwanza, hakuwa na hivyo, hakuwa na hizo mali. Cha kwanza alikuwa na Mungu, akawa anajua kabisa mimi vyote vikitoweka, lakini Mungu ndiye anayenitosha. Mungu ndiye matumaini yangu, Mungu ndiye faraja yangu, ndio raha yangu. Mungu ndio uzuri, ndio yani ndio uzuri wangu huyu Mungu. Asili ya mwanadamu ni kumwabudu Mungu, wala asili ya mwanadamu sio chanjo. Asili ya mwanadamu sio chanjo kabisa, sio chanjo, sio chanjo. Yaani kuishi kwa mwanadamu hakutegemei kuwa na chanjo, hakutegemei mpaka apigwe chanjo. Hapana, hapana. Mwanadamu aweza kuishi hata pasipo chanjo ya aina yoyote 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 yoyote, aweza kuishi. Inaongea hata ukiangalia babangu wa kiroho Mbarikiwa Mwakipesile, katika kukua kwake kote hajawahi kupigwa chanjo ya aina yoyote, chanjo ya aina yoyote, yani yoyote, sijui yoyote, hajawahi yoyote yoyote, hajawahi yoyote. Ndipo napokuja kujua kumbe mwanadamu asili yake ni Mungu, asili yake ni kumwabudu Mungu, asili yake ni kuwa na Yesu, asili yake ni kuwa na Mungu. Aweza kuishi akiwa na Mungu, hawezi kuishi akiwa na mali. Hapana, hapana. Mwanadamu, asili ya mwanadamu ni kumwabudu Mungu, asili ya mwanadamu ni kuwa na Yesu, asili ya mwanadamu ni kuwa na Mungu kabisa.
Mungu akusaidie sana mtu wa Mungu, ujue hili kabisa kwamba kuwa na Mungu ni kuwa na kila kitu, kuwa na kila kitu, yani niwe navyo nisiwe navyo. Haina maana kwamba nilegee kwenye kazi. Hapana, sina maana hiyo, ila asili ya mwanadamu ni ibada, awe navyo asiwe navyo, hata vikimjilia, hata vikitoweka, Mwokozi atanitosha. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.